Sisi Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Nyasa tuko kwenye mchakato wa kuunda jumuiya ya watumia maji bonde dogo la mto Lumecha na mto Hanga. Na uundwaji wa hii jumuiya kwanza kabisa ni takwa la kisera na la kisheria. Sera inasisitiza kushirikisha wananchi, yani watumiaji wa vyanzo vya maji wao wenyewe washiriki kikamilifu katika kuandaa mipango ya usimamizi wa rasilimali za maji, washiriki katika swala zima la kulinda, kutunza na kuendeleza rasilimali za maji. Hii ni sera ndio imetamka. Lakini sasa watashirikishwaje? Watu wanawashirikisha kwa kuunda hizi jumuiya za watumia maji. Kwa hiyo hizi zinaundwa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 kifungu cha 80 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha pili. Na majukumu yao ni kwamba wao watawajibika katika kulinda, kutunza na kuendeleza rasilimali za maji. Kwa hiyo tuko hapa katika hatua ya 4 ya leo, ambako leo sasa tunatoa mafunzo au kuwawezesha hao watumia maji wadau, na tukisema wadau humo sasa wako tofauti tofauti. Tunao waheshimiwa madiwani, tunao maafisa tarafa, tunao wenye viti wa vijiji, tuna watendaji wa vijiji, tuna watendaji wa kata, tuna wataalamu kutoka ngazi ya halmashauri. Humo tuna maafisa kilimo, maafisa ardhi, tuna maafisa mazingira, lakini pia tuna wadau wa TFS. Wao katika siku ya leo, mbali na kuwawezesha kwamba kuwapa mafunzo, hawa wadau na watumia maji watatengeneza mpango wa usimamizi wa rasilimali za maji kidakio cha Hanga na Lumecha. Na nikisema kidakio cha Hanga na Lumecha, namaanisha kwamba ni vijiji vyote ambavyo maji yake juu ya ardhi na chini ya ardhi yakitiririka yataelekea mto Lumecha na wataelekea mto Hanga.
Sisi wilaya Namtumbo tuna mito mikuu ambayo inachangia maji Ziwa Nyasa. Sasa kwa kushirikiana na bonde leo tumeamua kabisa tuweze kuwapa elimu ya namna ya kuunda hizi jumuiya za watumia maji. Jumuiya za watumia maji ni chombo kama vyombo vingine vya serikali, lakini ngazi ya kijiji, ambavyo vina jukumu kubwa sana kusimamia rasilimali maji. Na kama tunavyofahamu, maeneo ya vijijini ndiko maeneo ambako kuna shughuli kubwa sana za kibinadamu, hasa shughuli za kilimo. Na kwa sehemu kubwa hizi shughuli za kibinadamu ndizo zimepelekea uharibifu wa hivi vyanzo vya maji na kupelekea upungufu wa maji tiririka katika ziwa Nyasa. Jukumu kubwa la hizi jumuiya za watumia maji ni kwenda kusimamia rasilimali maji kwa kushirikiana na viongozi ngazi ya kata, lakini pia viongozi ngazi ya wilaya. Kwenye majukumu yao pia, jukumu kubwa lao zaidi ni kuhakikisha vile vyanzo haviwezi kuvamiwa kutokana na shughuli za binadamu, lakini pia kufanya shughuli mbalimbali za uhifadhi wa hivi vyanzo. Moja ni kupanda miti rafiki wa vyanzo vya maji, lakini pia ni kuzuia shughuli za kilimo, na hasa sasa hivi tunaelekea kipindi cha kilimo, watu wamekuwa wanaandaa mashamba, kwa hiyo wanachoma sana moto. Kwa hiyo moja ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba yale maeneo yanalindwa ili ziwa letu na mito mikuu ambayo inapeleka maji Ziwa Nyasa iweze kupata maji kwa wakati na hatimaye pia maji yaweze kutumika kwa shughuli zingine za binadamu. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tuna jukumu la kuwapa ushirikiano kwa ngazi ya wilaya, lakini pia kuwasaidia pia katika swala zima la elimu.
Mafunzo haya ya maji hakika tumejifunza, lakini pia nimefarijika sana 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 sana, kwa sababu najifunza hilo kutokana hata kizazi kijacho. Hata huku tunakotoka watu wanalima mpaka kwenye mabonde, wanakata miti ile inayoleta maji bila wao kujitambua. Lakini pia wanapotuleta watu kwenye mafunzo ni rahisi zaidi kwenda kuwaelimisha kule wanakofanya kazi. Jamani, hatutakiwi kukata miti kwenye vyanzo vya maji, hatutakiwi kulima mpaka kwenye vyanzo vya maji. Tukikaa nao wale wananchi, wanawezekana wengine wakawa wanakata bila kujitambua, wakawa wanakata hawajui athari yake. Lakini sisi tukishapata hiyo elimu, tukienda kuambia, itakuwa na faida zaidi.
Kuundwa kwa jumuiya za watumiaji maji inaweza kuwa ni msaada mkubwa katika jamii zetu, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu pia walikuwa watambui umuhimu wa maji, pia walikuwa watambui Jinsi ya kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo tukishaunda hii jumuiya, kwa sababu ndio tena itapeleka elimu kwa wananchi ili waweze kutunza maji na pia waweze kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu hii jumuiya ndio itasimamia zile sheria ndogo ndogo za uharibifu wa maji. Kama ni viongozi wa serikali pia tutajitahidi kuwaelekeza wananchi jinsi ya kutunza vyanzo vya maji,